Wa taarifa hizi sasa hivi naungana na mwenzangu Mark Namaswa kwa njia ya simu ambaye anafuatilia taarifa kuhusiana na Ijumaa Kuu katika kanisa la Holy Family Basilica. Mark Namaswa, karibu kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe tu ni yapi ambayo anafanyika kwa siku ya leo kuhusiana na sikukuu hii ya Pasaka.
Naam, picha unazoziona kwa sasa ni za waumini wa dini ya Kikatoliki wakiwa hapa katika barabara ya Forest jijini Nairobi, tukielekea tu karibu na barabara ya Limuru Road baada ya kuanza msafara ama matembezi ya msalaba ama njia ya msalaba kutokea kwenye kanisa la Holy Family Basilica. Ni siku kuu ya Ijumaa Njema na mwanzo wa wikendi ya Pasaka ambapo Wakristo kote ulimwenguni wanakumbuka masaibu aliyopitia Mesia Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Kumbuka tumekuwa tukiona mwigo wa matukio ya siku hiyo, Yesu Kristo akisulubishwa, na katika safari hiyo wakapatana na jamaa kwa jina la Simon kutoka eneo la Cyrene. Ukitazama ramani ya dunia, Cyrene ni eneo la pale juu ya Afrika, upembe wa Afrika juu kabisa, maeneo ya Tunisia pale. Na Simon ni mojawapo ya watu ambao walikamatwa na kubebeshwa msalaba. Na hapa sasa katika msafara huu wa leo ya njia ya msalaba, kanisa la Kikatoliki, tukitoka Holy Family Basilica tunaelekea katika eneo la Riverside Drive, halafu tuendelee hadi Kileleshwa, Arboretum, St Paul na kuanza msafara wa kurejea kwenye kanisa la Holy Family Basilica. Kwako Nick.
Na pengine Mark Namaswa, wale waumini wanasherehekea namna gani siku hii ama wanaipokea namna gani sikukuu hii ya Ijumaa Njema?
Naam, nikianza kwa hali ya usafiri barabarani ni kwamba barabara nyingi tulipokuwa katika katikati mwa jiji la Nairobi ni kwamba magari, misongamano ya kawaida ya magari katika jiji la Nairobi haikuwa, kumaanisha kwamba watu huenda walisafiri au walisalia nyumbani. Na wengi wa waumini hawa wa Kikristo ni kwamba leo ni likizo hadi Jumatatu, kumaanisha kwamba wamefanya uamuzi wa kufika kanisani na kuadhimisha sherehe za Pasaka wakiwa kanisani, lakini baada ya kumaliza matembezi haya watarejea kanisani Holy Family Basilica, na kisha baada ya maombi hivi wataelekea nyumbani. Ni sahihi kusema kwamba wale waumini ambao wamefurika katika barabara hii wameamua kwamba sherehe zao za Pasaka zinaanza kanisani kisha mengine baadaye. Lakini wale ambao walikuwa na mpango wa kusafiri walisafiri jana, wengine wamesafiri leo, lakini hawa wameamua kwamba Pasaka yao inaanza na ibada kanisani. Nick.
Naam, asante sana Mark Namaswa, mtazamaji, mwanahabari wetu pale Mark Namaswa akiripoti kuhusiana na msafara huo wa waumini wa dini ya Kikatoliki ambao ni Wakristo bila shaka wakisherehekea Ijumaa Kuu ambayo ilikuwa ni siku ya kusulubiwa kwake Kristo Yesu. Kwa hivyo basi, kwa sasa mtazamaji, hebu nikupe hizo picha tu utazame huo msafara ambao unafanyika kwa sasa.
Why are you complaining and
Naam, bila shaka matukio kutoka kaunti ya Nairobi, mtazamaji, sherehe za Ijumaa Kuu ambapo ni siku Yesu aliposulubiwa msalabani, wa Kristo wakisherehekea siku hii ambapo bila shaka wikendi Nzima hii itakuwa ni sikukuu ya Pasaka, mtazamaji, na hafla kama hizo zimeweza kuandaliwa katika maeneo mbalimbali. Hebu sasa tuangazie kaunti ya Murang'a ambapo mwenzangu Stanley Mbichu ako kule na amekuwa akifuatilia matukio kutoka maeneo hayo na tupashe mengi zaidi. Stanley, hapa Nairobi misafara inafanyika ya waumini wakisherehekea siku hii ya Ijumaa njema ama Ijumaa Kuu kipenda. Pengine katika kaunti ya Murang'a hali ni sawa ama kukoje?
Naam, shukran sana ni kuambua kutoka jiji kuu Nairobi, na karibu sana katika kaunti 021, kaunti Murang'a, siku ya Ijumaa ambapo Yesu Kristu anaelekea katika mlima Golgotha ili kupata kusulubiwa. Wakristu maeneo tofauti tofauti, kama mtazamaji ulivyoona hapo katika jiji la Nairobi, waumini kutoka katika kanisa la Katoliki wakimiminika kwa wingi ili kusherekea siku ya leo. Na hapa kaunti ya Murang'a, nyuma yangu ukitazama utawaona wakazi wengi ikiwemo pamoja na viongozi wa kaunti ya Murang'a pamoja na mama wa kwanza umukipenda First Lady ambaye ndiye mama wa kaunti ya Murang'a. Hapa wamekuja kusherekea pamoja na watoto ambao wasiojiweza, ukipenda Children's Home. Niko katika hoteli ya Golden Palm hapa kaunti ya Murang'a, katika karibu na town ama ukipenda town ambayo inajulikana kama Kenol. Lakini nikufahamishe tu ratiba ya kaunti ya Murang'a ambapo shughuli zitakavyokuwa zikiendeshwa hii leo ni kwamba kutoka mida ya saa 3 hivi ratiba ya leo ilikuwa imhusishe mama wa kwanza ukipenda Jane Wairia ambaye atakuwa akichukua mkondo wa mbele kabisa kufanya shughuli hii ikaweza kumiminika katika maeneo bunge yote kaunti ya Murang'a. Nyuma yangu pia kuna ukipenda viongozi tofauti tofauti pamoja na familia na marafiki, ikiwemo na mmoja wa waimbaji ambaye ni mashuhuri sana katika eneo hili la eneo la kati ambaye ni John De'Mathew. Wacha nimkaribishe tu kidogo tu ni kuambua ili tukapate kujua mawili matatu kumhusu. Karibu sana katika KTN News kwa njia moja kwa moja. Hebu nieleze sherehe za Pasaka zina maana gani kwako wewe kama mwimbaji, na leo hafla ya leo unaitazamia vipi?
Mimi nikiwa Mkatoliki na nikiwa mwanamuziki, tunataka kutembelea zile manyumba za watoto wasiojiweza ama children's home zote zilioko katika kaunti ya Murang'a hivi leo, tukiwa tumeshirikiana na county government ya Murang'a.
Wewe umekuwa mwimbaji mashuhuri kwa miaka mingi sana. Wakazi wa Murang'a, pengine jamii ya Wakikuyu wanakufahamu sana, na pia nyimbo zako zinasikika mahala tofauti tofauti. Wewe binafsi, jukumu kama hili, siku kama hii unaichukulia na uzito gani?
Kwanza mimi nikiwa nimesimama hapa kama chairman wa Tamco Sacco ambayo ni Talented Musician and Composers Sacco, ile tuliungana juzi. Tumeona ni vizuri tuungane na serikali ya Murang'a ili tukue tukisaidia eneo zetu na maeneo za wale watu wengine. Hivi leo siku kuu ya Pasaka tunataka kutembelea watoto wasiojiweza, ndio at least wakule na wale watu wengine na wasikie mapenzi ya wananchi wote.
Kwa faida ya shabiki wako ambaye hukutazama sana ama pengine hukusikiza sana kwa nyimbo zako, hebu gusia kidogo tu moja ya nyimbo zako.
Sasa ni mingi, ni kama 400.
Jaribu moja kati ya 400.
Wendo mwega we mũrĩo, wendo ũnjiganĩte, njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega, no ngĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ icio ingĩona ũthũkie mũtwe niĩ ngũĩtĩrie wũiĩ mwendwa twĩ gũkũ thĩ. We nowe njata yakwa rũbaru rwa ndemethio, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki.
Shukran sana kwa mashabiki wa John De'Mathew. Wacha nimkaribishe mama wa kwanza kaunti ya Murang'a, Jane Wairia ukipenda. Shukran sana. Hebu tueleze kwa faida ya mtazamaji, mbona uka jukumu la kushikamana pamoja na viongozi kaunti ya Murang'a na wakazi wa Murang'a, ni kipi ambacho kilifahamisha shughuli na juhudi hizi?
Kwanza nataka kupeana kutuma salamu zangu kwa watu wa Murang'a and the country at large. Na kwanza nitume naitwaje sasa?
Kinakuponyoka Kiswahili, tuende kwa Kizungu basi.
First, I would want to wish the people of Murang'a happy Easter and to thank God for this far that He has taken us as we come together to go round the county visiting the children's home. We want to share with them this Pasaka na tuwaambie tunawapenda na we are together from now onwards.
Why children? Inakaa ni kama kwamba unapenda watoto sana.
Napenda watoto kwanza kwa sababu ndio chanzo cha familia, and some of these children, we forget about them and we take them to the children's home. We need to help them from there so that they can grow to be the future of this nation.
Ratiba ya leo pengine unatarajia vipi, itaisha vipi? How do you expect today's program going across the whole county of Murang'a? How do you expect it to turn out?
We've arranged from every sub-county and we are expecting the turnout to be very large because people of Murang'a love, watu wa Murang'a wanapenda watoto. Kwanza gavana wa Murang'a anapenda watoto sana, kuanzia watoto wake anawapenda, and we expect that for the people of Murang'a.
Anapenda kusema no wera tu.
Hiyo ndio slogan ya Murang'a, no wera tu.
Na pengine swali langu la mwisho, siku ya leo ni siku muhimu sana. Ujumbe wako kwa Wakristu ambao wanasherehekea siku ya leo pengine ungekuwa ni ujumbe gani?
That Christ died for us and God gave his only son that we may be liberated and live a better life.
Shukran sana kwa muda wako. Siwezi nikaondoka tu manake kuna mmoja wa watoto ambao wako hapa, ama ukipenda msichana ambaye angependa kutuma salamu pengine kwa marafiki zake pale shuleni, ungependa kumwambia nini rafiki yako wa karibu ama pengine your classmates ambao wanakutazama KTN News kwa njia ya moja kwa moja? Angalia kwenye screen pale.
Happy New Year. I mean, Happy Easter.
Ni mahanjam pengine ya mahanjam ya sikukuu ya Easter, akiwa pengine pia anatazamia sikukuu ya Krismasi, lakini ameileta karibu sana kwa karibu sana. Kunradhi, ni Kwambua hapa kaunti ya Murang'a. Kidogo siku ya Pasaka leo, anga inakaa shwari kabisa, na leo pengine watu wengi huenda wakapata kufurahia tu katika sherehe hizi za Pasaka, na KTN News itakuwa ikikuletea habari hizi kwa njia moja kwa moja. Toka hapa nitakuwa nikiandamana na wakazi wa eneo hili la Murang'a pamoja na viongozi wao ili tukaweze kupata kukufafanulia zaidi shughuli ambazo zitakuwa zikiendeshwa ili kusherekea siku hii ya Pasaka, siku ambayo Yesu Kristu anaelekea katika mlima Golgotha kusulubiwa, lakini sio siku ambayo sisi tunalia majonzi, bali tunasherekea manake yote ambaye alikuwa ameyabeba kwa mzigo ambao wote aliubeba kwa niaba yetu sisi wote wa Kristo ambao tunasherekea siku ya leo, basi yatakuwa yakifika katika mlima Golgotha. Kwa wale ambao wanafahamu na kung'amua masala haya na sherehe hizi, basi wanafahamu kwa undani. Kutoka kaunti ya Murang'a, ukipenda kaunti 021, jina langu ni Stanley Mbichu na kurejesha studio mtazamaji.
Na asante sana Stanley Mbichu kutoka kaunti ya Murang'a, bila shaka kwa hiyo taarifa, na tutakuwa tunaungana nawe baadaye na tufahamishe mengi zaidi, na hasa iwapo kuna misafara kama vile tumeona hapa katika kaunti ya Nairobi. Hebu sasa mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa, tuungane na mwenzangu Tobias Chanji ambaye ni mwanahabari wetu katika kaunti hiyo na tufahamishe hali ilivyo katika maeneo hayo. Chanji, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine hebu tufahamishe mengi zaidi, hali ikoje kule?
Naam, baada ya kumsikiza Mbichu kuhusiana na maswala ya Golgotha, hapa tuko pwani na mambo ya huku kwetu ni taratibu kawaida, na si lazima labda watu kusherekea kwenda katika maeneo au fukwe za bahari. Bado ni asubuhi na alfajiri, na wengi wanasema kuwa labda kwenda mida ya jioni itakuwa fukwe zote za bahari zimefurika. Lakini hali ni kama kawaida, japo tuko katika eneo la Diani ambapo ni duka kuu hapa ambapo watu wamekuwa wakifurika hapa wakija labda tuna kununua labda bidhaa za matumizi majumbani mwao. Kuna wale ambao kuwa wamekijivinjari sehemu kadha wa kadha katika kuadhimisha tu siku hii ambapo inaadhimishwa duniani kote. Vilevile tumeshuhudia asubuhi, mida asubuhi kumekuwa na misafara, hasa misafara ya Wakatoliki ambao wamekuwa wakizunguka tu labda katika kupeana huo ujumbe kuwa siku ya leo ni siku ya Pasaka, na ilikuwa ni siku pia ambayo ilianza vizuri na ilikuwa ni bahati kwa wengi kwa kuwa tulianza na manyunyu ya mvua ambayo ilikuwa, lakini labda tu nipate kuongea na baadhi ya wakazi wa sehemu hii tu watujushe tu labda kuhusiana na siku hii ya leo, wana mtazamo upi na labda biashara imekuwaje? Karibu katika KTN News. Labda tupatie majina yako tu na utuelezee biashara kufika sasa imekuwaje na unaoneleaje siku hii ya Pasaka?
Kwa jina langu naitwa David Maina, mkaaji wa Diani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii Pasaka. Tunashukuru biashara nzuri, Amani tuliyo nayo nchi yetu imetufanya jinsi ambavyo tukakuwa tuko busy. Tunashukuru Wakristo wote mahali hapa wako kwa ajili ya kifo ya Yesu Kristo. Alikufa ili sisi tuweze kuokolewa. Tunamshukuru.
Naam. Naona ni kama unajua Biblia sana, unazungumzia kuhusiana na kifo cha Yesu, lakini sijui kwa nini hauko kanisani.
Siku ya leo sikuweza kumanage kuja kanisani kwa ajili biashara ni nzuri, kwa ajili watu wengi kutoka Nairobi, kutoka maeneo tofauti wamekuja nchi yetu. Tunashukuru. Ni kumaanisha kwamba nchi yetu ni nzuri, iko na amani. Tunashukuru serikali yote kwa ajili ya security ambayo tuko naye.
Bila shaka. Vile vile kuna jamaa hapa ambaye ningepata kuongea kidogo tu, karibu tujuze zaidi kuhusiana. Kuna mama ambaye pia amekuwa akifanya biashara hapa ya kuuza maua. Labda leo si siku ya wapendanao, si siku ya Valentino, labda kwa nini umeamua kuuza maua katika siku hii? Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Lilian, mimi ni mkaaji wa Diani. Kusema kweli, hii siku ya Pasaka upande wangu si nzuri juu biashara ya kuuza maua imekuwa chini kidogo. Lakini wakati kama Valentine huwa at least huwa ndio nzuri, lakini kwa sasa biashara imekuwa kidogo, lakini kwa wengine naona biashara inaenda kawaida.
Naam. Na mwenyewe utasherekeaje siku hii? Labda utaenda kule fukwe za bahari?
Baadaye hata kama kazi si nzuri, baadaye nitaenda kule ufuoni nikafurahia na familia yangu.
Naam, ni kama ulipata maoni kutoka katika baadhi ya wakazi tu wa eneo hili. Kuna baadhi yao ambao wanashughulika na biashara yao na kuna wale ambao wamefika katika duka hili la jumla katika tu kununua bidhaa. Na labda kwa kawaida kuwa sehemu hii labda shughuli zaidi itaanza labda mida ya jioni hapo ambapo watu wengi watakuwa wakitembelea fukwe kadha wa kadha na katika hoteli kadha wa kadha katika kusherekea siku hii ya leo. Awali pia tulikuwa tumezunguka katika baadhi ya hoteli na tukaelezewa kuwa kiwango cha labda wale ambao wamekuja katika kusherekea sherehe hizi katika hoteli hizo, kiwango au idadi ya wale watu imeongezeka ikilinganishwa labda na siku ya jana au siku ya juzi. Hivyo wengi wenye hoteli wanasema kuwa kwa sasa kidogo biashara imenoga na labda tu wangeomba labda biashara hii ingeendelea labda hadi hapo mwakani. Kwako studio.
Na Tobias, pengine hali ikoje? Manake hapa katika kaunti ya Nairobi wale waumini wa dini ya Kikristo ni kuwa wanafanya misafara katika maeneo hayo, pengine kuna mipango kama hiyo?
Naam, kama ulivyosema awali kumekuweko pia na misafara, japo kile ambacho nafaa pia kupata kuelewa ni kuwa katika sehemu hii ya pwani bila shaka kuna dini kadha wa kadha ikiwemo dini ya Kiislamu, kuna dini ya Wakristo na vile vile kuna wageni chungu nzima kutoka pande tofauti za dunia wakiwemo watalii ambao ni wazungu, haswa kama sehemu ambayo tulio watu wengi wanaoishi sehemu hii ni wazungu. Na hivyo msafara umekuweko, lakini haijakuwa misafara mingi vile, kulikuwa na msafara mmoja tu mida ya asubuhi na sasa tayari usha tamatika. Labda tu kwa kuwa labda ni sehemu ambayo unapata kuwa dini si ya Wakristo peke yake au si wa Katoliki peke yake kama alivyotaja hapo awali. Hivyo wengi labda siku hii wanaichukulia kuwa labda ni siku tu ya kupata burudani, ni siku ya kutembelea fukwe, na ni siku tu ya kujivinjari katika sehemu kadha wa kadha za kitalii za sehemu hii.
Nam, asante sana Tobias Chanji kwa hiyo taarifa kutoka Diani. Mtazamaji katika pwani ya Kenya akiripoti mengi zaidi kuhusiana na Ijumaa Kuu ambayo inasherekewa na Wakristo siku ya leo. Vilevile tumezungumza naye Stanley Mbicho kutoka kaunti ya Murang'a na Mark Namaswa ambaye yuko hapa katikati mwa jiji kuu la Kenya, Nairobi. Kufikia sasa, mtazamaji, naomba tuweze kupata mapumziko. Nikirudi nitakuwa na kupeleka katika kaunti ya Nyeri ambapo Ibrahim Karanja anazidi kuangazia hafla hiyo vilevile katika maeneo hayo. Na kumbuka kwamba msafara wa kanisa la Holy Family Basilica, kanisa la Kikatoliki, ungali unaendelea, utakuwa unakamilikia kwenye kanisa hilo hapo baadaye. Mark Namaswa atakuwa anatupasha mengi zaidi. Kwa hivyo anapumzika, muda si mrefu itakuwa.